Ninalirudia kwa subscribers wangu ambao ni wageni. Kama wewe ni subscribers mgeni, basi leo nakuletea hii zawadi na imani kubwa hili somo lilikupita na pengine hukuweza kufuatilia madarasa yangu yote, nimelirudia hili kwa faida yako. Kwa wewe ambaye ni subscribers wangu wa muda mrefu, basi unaweza ukalirudia, lakini pia kama ulishawahi kulitendea kazi, unaweza ukaandika hapo chini ya comment ni nini kilitokea wakati unalifanya hili zoezi ambalo nimefundisha. Kwa wewe ambaye unatafuta kazi, ukienda kuomba kazi inakuwa changamoto kwenye maisha yako. Kwa wewe ambaye ukienda kuzungumza na watu wanakupuuzia. Mfano umeenda kwenye kikao cha familia, na sio hivyo tu, kwenye vikao vile vya kazi. Wakati mwingine unaweza ukawa na bidhaa zako ambazo unauza kwenye labda duka lako, ama ni mtu wa masoko unatafuta wateja, lakini unapozungumza watu wanakupuuzia na watu hawakuzingatii, yani hawatamani kabisa kukusikiliza kile ambacho unazungumza. Mara nyingi sana huwa kuna mambo mengi ambayo huwa yanatokea na unajikuta huko katika hiyo hali. Wakati mwingine unaweza ukaambukizwa na mtu yoyote ambaye ni wa karibu yako ambaye amepitia hiyo changamoto. Kwa mfano, kama unapenda sana kwenda kula kwenye mahoteli hoteli, unapenda kutumia kushare vijiko, pengine inawezekana kabisa hiyo nuksi ikawa imetoka kwa huyo mtu imekuingia wewe. Kwa wale wengine ambao labda ni wapenzi wanabadilishana romance, pia inaweza ikatokea pengine ulifanya mapenzi na mtu ambaye ana changamoto kama hizo, ukaambukizwa. Maana wengine wanakuwa tu walikuwa vizuri, ila baadaye hiyo hali inatokea. Kwa hiyo hivyo vitu pia vinaweza vikapelekea ukawa hivyo, lakini sio hivyo tu. Wakati mwingine labda ulinenewa maneno kutokana labda na wivu, ama kama sio wivu, kuna namna fulani tu ulikosea mahala, labda kuna mtu fulani ulimjibu vibaya akaamua kunena maneno yake hapo, hiyo hali ikakukuta. Kwa hiyo kuwa kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanapelekea kukataliwa kabisa. Ukiona kila kitu unakifanya na hakikubaliki, basi anza kujichunguza kwenye safari ya maisha yako. Kama kuna vitu fulani labda ulivitenda wewe mwenyewe vinakuumiza kwenye nafsi yako, jaribu kuvirekebisha. Kama kuna mtu yote ambaye labda ulishamfanyia kitu ambacho sio sawa na kuna namna fulani anakusema, jaribu kuzungumza naye, kuwe kuna namna fulani ya maelewano. Hata kama mtu aweza kurudi katika ile position ya mwanzo, lakini kuna namna fulani kuwe kuna maelewano. Kuna nuksi zingine zinakuaga ni kama zinatokana na laana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mambo yanakuwa hayaendi vizuri kwa sababu ya laana. Kwa hiyo unaweza ukaoga sana vitu vya nuksi, lakini ikawa kazi bure mpaka utatue, yani utatue hicho kitu ambacho kimekaa kama laana kulingana na vitu ambavyo labda wewe mwenyewe umevifanya kwenye maisha yako. Nitazungumzia wakati mwingine haya masuala ya nuksi, laana, nitazungumzia huko wakati mwingine. Sasa leo mimi nitaelekeza tu kwa wewe ambaye una mdomo mzito ama ni mtu wa kukata. Hata mwanaume kama unakuwa na domo zege, huwezi kuzungumza na mwanamke yote yule akakubalia, ama unakuwa mzito huwezi kuongea, basi nakufundisha leo kilainishi ambacho kitaweza kukusaidia. Nitafundisha hiki kwa vitendo, lakini vingine nitajaribu kuelezea chap chap. Kwa hiyo tulia, shika peni yako, tafuta notebook, utaanza kuandika kipi ni kipi na utafanyia mazoezi. Kitu cha kwanza kabisa, tafuta mdarasini. Hii ni cinnamon kwa wale ambao wanasumbuliwa na Kiswahili kidogo, hasa Wakenya waga wanahangaika sana, Waganda hivyo. Kwa hiyo ni cinnamon, nenda supermarket ama maduka ya viungo utaipata hii. Utachukua kidogo, lakini mimina kwenye mkono wako wa kushoto tafadhali. Mimina kwenye mkono wako wa kushoto, usimimine kwenye kijiko. Mimina kwenye mkono wako wa kushoto, ndipo utakapochanganyia. Na hii inafanya hivi ili kila mmoja aweze kuona. Utachukua asali. Mimi natumia hii asali ninayoitumia mimi, umeona ni ndogo sana. Ni asali ya nyuki wadogo. Kwa hiyo ukipata asali ya nyuki wadogo basi itakuwa ni vizuri sana, ama asali mbichi pia itakuwa ni vizuri sana. Tofauti unapotumia asali yoyote ile, usihangaike. Baada hapo tumia kidole chako ambacho kitakuwa ni kidole cha mkono wa kulia cha katikati. Hiki mara nyingi waga kinatumika sana kukomandi. Kwa hiyo komandi hapo kwenye mkono wako ambao kwenye mkono wako wa kushoto ulipoweka komandi, huku unazungumza, mimi fulani mzaliwa na fulani, kuanzia leo chochote kile nitakachoongea basi maneno yangu yakawe matamu yote yule aweze kunisikiliza. Hivi ndivyo utazungumza wewe kulingana na matakwa yako. Kama unakwenda kuomba kazi, utasema kabisa mwanamke yote na mwanaume yote nitakayemkuta katika ofisi ili basi aweze kunisikiliza. Sio tu unafika getini unafukuzwa, yani hakuna mtu ambaye anakusikiliza. Sema mwanamke na mwanaume, duniani kuna watu wawili tu, kuna Mwanamke na mwanaume. Command, sema mwanamke yote na mwanaume yoyote, 1 2 3. Hivyo hivyo kwenye biashara hivi na hivi. Kama una mpenzi wako hataki kukulipa, unamjua majina, sema kabisa, wewe fulani, nitakapozungumza usiweze kupinga kauli yangu. Kama una labda una kiwango chochote cha pesa ambacho uko nacho, basi uweze kunipatia. Jamani, usimtapeli mtu, yani usichukue tu kama ile kwa unamkomoa, hapana. Kama kweli una shida na changamoto, basi unaweza kuzungumza naye akupe. Ama kama uko kwenye ndoa, ndio hivyo, mwanaume akipokea mshahara anaenda kunywa pombe, anaenda kuonga vimada huko, hamna maendeleo yote, unaweza ukafanya hivi, ukasave, ukaenda kununua kiwanja kwa ajili ya faida ya watoto wako na mume wako mwenyewe. Baadaye akiwezi kumkaa sawa, atakuja kuzinduka, atakuja kugundua okay, kwamba kumbe nilikuwa nafanya vibaya, lakini mke wangu alikuwa na akili. Kwa hiyo unaweza kufanya hivi. Hata mwanaume pia unaweza ukatumia, sio mwanamke tu. Mwanaume pia unataka kwenda kwenye madili yako, kufanya biashara yako, kuzungumza kazi yako, unaweza ukafanya hivi. Hii unaweza ukishamaliza kunuia unaiweka chini ya ulimi ama unachora alama ya jumlisha kwenye kinywa chako pindi unatoka kwenda kwenye shughuli zako. Utafanya hivyo. Na ukiwa na jambo lako muhimu, yani lile jambo ambalo yani unajua kabisa mimi naenda kupiga dili muhimu, nataka kwenda kuongea na mtu, nawapa siri nyingine, yani fanya juu chini. Kama ni sehemu zako labda hizo za siri, tafuta tu maji kidogo, tengeneza sehemu zako tu hizo za siri zisitoe harufu, hasa kwa watoto wa kike. Wa kiume wao ni kawaida tu, anaweza akabadilisha boxer ama akachange boxer, akajifutafuta akavaa. Kisha sehemu za kwapa toa hapo uchafu, machoni jiangalia kwenye kioo, futafuta kama utakuwa na tongotongo. Sehemu ya kinywa pia hakikisha haupigii mswaki nani dawa ya meno. Chukua kidogo mchumvi, unaweza kuchanganya na limao chumvi yenyewe ama mkaa kidogo, pigia mswaki wako, alafu chukua hii chola, usile chochote. Vaa nguo, kama ni kuvaa nguo, paka mafuta yote ambayo unayaona tu ya juu juu, tena ile rafu, yani paka tu ile juu juu ambavyo unaona, vaa smart, nenda sehemu ambayo unataka kupiga lile dili lako, kwa sababu hapo utakuwa tayari upo katika ile hali ya kiroho. Kumbuka unapoenda kulala unakuwa katika ile hali ya kiroho. Kwa hiyo ile nguvu yako ya kiroho bado itakuwepo. Kwa hiyo utakapounganisha na hivyo utakwenda kwenye hilo dili, basi hilo dili litana ukatumia kinachokueleza, basi hilo dili lazima ulipige haraka sana. Yaani iwe kazi, iwe na mtu ambaye unataka kwenda kumuuzia bidhaa, kama unaenda sijui kuuza shamba, sijui unaenda kuuza, na ukiongea na mtu anakukatalia, usioge kabisa, fanya kama nilivyokuelekeza, nenda. Nazungumzia kwa lile dili kubwa. Lakini kwa wale ambao tu ni vitu vya kawaida tu, sijui mpenzi unataka kuzungumza naye tu akupe pesa, fanya hivyo, ni vitu vya kawaida tu. Nazungumzia madili makubwa. Kuna madili makubwa. Yaani wanaume wananielewa, wanawake waelewi kabisa kuhusu madili. Ila kwa wanaume najua wananielewa. Una dili lako kubwa, yaani unajua kabisa mimi naenda kupiga dili, ili ni dili ambalo linaeleweka. Kwa hiyo fanya hivyo. Paka, iweka chini ya ulimi ama hapo, usile chochote. Nasema tena usipigie dawa ya meno. Pigia mkaa, mkaa, machumvi, sukutua vizuri, jiweke smart, weka hivyo, weka manukato yako kiasi, vaa smart, nenda. Na nguo, kila mtu ana nguo zake kinyota, ana rangi zake za nguo kinyota. Kwa wale ambao wameshapitia madarasa ya nyota kwenye masomo yangu mimi wanaelewa. Kwa wewe ambaye hujui kutumia nyota yako, hujui masuala ya nyota, kitu ambacho unatakiwa kufanya wewe mwanaume, vaa shati jeupe, vaa shati jeusi, vaa shati jekundu, vaa shati la bluu. Kwa wewe mwanaume, hayo ndo mashati ambayo ukiyavaa ukavaa chini na suruali yote ambayo inaendana na hayo mashati, basi lazima, na nyekundu pia, sijui kama nimehitaji, lazima uende ukabatue. Yaani hilo dili lazima lichomoke tu. Lakini sio unaenda kwenye hilo dili umevaa shati sijui lina machatachata, sijui umevaa sijui la Yanga, sijui Simba, sijui lina makorokoro gani, umevaa ueleweke. Hapana, vaa shati la rangi moja. Unapovaa shati la rangi moja linakupa uzingativu, yani mtu anakuzingatia kulingana na ile rangi ambayo umevaa. Lakini kama utavaa rangi unavuruga. Ndio maana kuna mtu mwingine ukimuona unamuona yuko vizuri, kesho akivaa yuko tofauti kulingana na hizo rangi alizovaa. Hata kwa watoto wa kike, una jambo lako, vaa pink, yani hakikisha juu una pink ama gauni kabisa la pink, ama kama unajifunga mtandio, ufunga mtandio wa pinki ama mwekundu ama mweupe ama goldi na kijani pia kibichi, unaweza ukavaa kama hujui rangi zako za nyota. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivi. Kwa wale ambao wameshapita madarasa ya nyota wanaelewa ni nini namaanisha, na kama pia unatamani kujua vizuri namna kutumia nyota yako, unaweza ukanitafuta, tutakaa darasani tusome kwa utulivu sana. Alafu unapoenda huko hakikisha upande wako wa kushoto una punje tatu. Chukua punje zako tatu za kitunguu saumu, weka upande wa kushoto, yani kwenye mfuko wako. Hakikisha kama ni mwanamke vaa tight kwa ndani, weka upande wa kushoto. Kama ni mwanaume hivyo hivyo, hakikisha unaweka hivyo. Hata kama kuna kaptula ambayo umevaa kwa ndani iweke, usije ukaweka tu ile ukaweka kwenye suruali wakati unatoa toa vitu, Maana mna tabia wanaume wa kujisearch, unaweza ukashangaa umeanza kuangusha, watu wanajiuliza huyu mtu vipi, mbona anaangusha? Lakini kama una kaptula kwa ndani, weka tu hiyo suruali, ukiangusha unawaambia kwamba mimi waga najisikia kidogo moyo unasumbua sumbua, kwa hiyo waga namumungunya kitunguu ama kifua kinanisumbua na mungunya. Kwa hiyo kuwa na majibu ya chap chap, sio ukiangusha unabaki unatetemeka, hapana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye una kaptula utafanya hivyo. Kwa hiyo hii itaweza kusaidia wewe kulainisha kinywa chako na kutoa hizo laana kwenye mdomo wako. Kama una ni tatizo la muda mrefu, basi jaribu kutumia kama dozi kwa muda mrefu, hata kwa muda wa siku 21 ama siku 7. Na sio lazima kila siku, unaweza kutumia leo, kesho ukaacha, hivyo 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 hivyo. Kwa wale ambao tu mko vizuri, mnataka kupiga yale madili haraka haraka, fanya kama nilivyoeleza. Haya, hilo nimemaliza. Kitu kingine ambacho nataka pia kueleza, kuna ndevu za mahindi. Kwa wale ambao wanajua kile kipindi cha mvua nilieleza ndevu za mahindi. Ukipata ndevu za mahindi zile unaweza ukazikausha ukawa nazo ndani. Unapokwenda kutaka kuzungumza na mtu hivyo hivyo, chukua asali hii, changanya kidogo na hizo ndevu za mahindi, changanya, nuia unachotaka kuhusiana na huyo mtu ama dili unaloenda kupiga, weka mdomoni, utamuonya taratibu pindi unakwenda huko. Ukifika kwa huyo mtu, acha kutafuna tafuna, si vizuri kutafuna ukiwa unazungumza na mtu. Kwa hiyo weka tu chini ya ulimi wakati huo unazungumza na ila wakati unaenda unaweza kuwa unamuunya taratibu, hakikisha bako kalaza unafika nako sehemu ya huyo mtu alipofika direct. Na unapoenda kwenye hilo tukio, acha kusimama simama njiani, sijui piga story na jirani, sijui nani nani, wengine wanauaga wananusu. Ukizungumza naye tu biashara yako inakuwa mbaya siku nzima. Ukifanya nini? Kwa hiyo jaribu kutengeneza mazingira, ufocus na sehemu unayo kwenda. Ndio maana wengine huwa hawaendi kusimama kwenye hivyo vituo ambavyo majirani wote wanakutana hapo, wanaondoka. Yani anapanda boda, anaweza akaenda kituo kingine cha mbele, akaenda kupanda gari huko, akaondoka anakoenda. Sasa mkianza kusimama ile kwenye kituo kimoja, ndo mnaanza sijui kuzungumza, au sijui jirani alifanya hivi, mwisho wa siku mnaanza kutengeneza chuki, fitina, watu wanaanza kukujua wewe ni nani, unafanya nini. Kwa hiyo epuka pia kusimama kwenye vile vituo ambavyo vinakuwa ni sehemu ya majirani. Kitu kingine ambacho pia huwa kinasumbua sana, epuka kwenda kwenye masoko ambayo ni soko dogo, afu mnaweza mkakutana watu ama watu wa hilo eneo wote pia wanauza hilo soko. Watu sio kila mtu ajue ile ananunua mboga za majani, sio nyanya, sio kitu kizuri. Uoga wakati mwingine inaleta nuksi, mtu anaweza kufanya kitu chochote kwenye hivyo vitu. Pia sehemu zingine za huduma kama hospitali zile labda ni kama dharura, yani sio lazima uende kwenye hospitali ambayo mtaa mzima wanajua ndo wanaenda hapo, nenda sehemu zingine, ama zile huduma ambazo ni kubwa kubwa ambazo zinaweza si vizuri sana, labda kama ukipata dharura. Najaribu tu kuongea dondo dondo hapo ili muweze kunielewa. Haya, hiyo nimezungumza, nimemaliza. Kingine, mziwaziwa pia jani lake, jani la mziwaziwa, lakini chuma kwa uangalifu, yale maziwa sio mazuri yakikuingia machoni. Kile kijani cha mziwaziwa kidogo pia unaweza ukakiweka mdomoni, kioshe vizuri na kiweke mdomoni. Kama umechuma ni sehemu safi, unaona salama, basi unaweza ukakitumia mdomoni kwa manuizi yako pindi unakwenda kwa huyo mtu wako. Nimezungumza mambo mengi sana yanaweza kusaidia wewe kinywa chako ama mdomo wako kuwa rahisi. Pia mziwaziwa unaweza ukachanganya kwenye maji ukachemsha ukapoa ukaweka na chumvi ukaogea kutoa nuksi, ingawa watu wengi wanautumia kwa ajili ya masuala sana ya uzazi na nini, hivyo nitakuja kuzungumzia wakati mwingine. Kwa hiyo leo nimekupa hiyo tips ambayo pia itaweza kukusaidia kwenye.